Baby mama wa matajiri hawananga drama. Semi wake ako na drama. Lakini
Ah, unani confuse na Miracle Baby, ni nini mbaya tena wewe? Eh?
hapana, nimepata baby mama wa matajiri hawana drama.
Ngoja, ngoja, unajua
Eh.
Mm.
kama una pesa hata baby mama atakupiga.
Eh.
Eh? Hey, hey, hey.
Sasa baby mama matajiri.
Mumeamua violence.
Hi guys, hi my people. Welcome back to my YouTube channel. Ah, nyinyi ni watu wa maana sana guys. Naona kwa premiere tulijaribu this round. Anyway, ni vile kulikuwa na confusion kidogo juu same day tulikuwa na show mbili, but tuling'ang'ana. Mlifika hapa tukafika kitu 1.7. But this round hatuna any interference show hapa around unasema hiyo Wednesday Dem wa Facebook utakuwa hapa, utakuwa hapa. No, this round hii Wednesday ni yetu sisi wanawambea. Anyway guys, thank you so much for watching. Thank you so much for sharing na comments. Na msahau kulike. This round tunataka na mjiongeze subscriber jamani. Juu last umbea tulikuwa 111. Yeah, imefika 112. Lakini nataka tukimaliza kuwatch umbea at least tukue 120K subscribers. Tunataka the end of this year tukue 1 million. Anyway guys, najua leo mnashangaa mbona sija change nywele. Niliona wengine akasema TikTok pale akamesota nini nini. Hapana guys, kuna episode tunapiga mahali. Mliniona mahali siku fulani na Eddie Butita, kuna series tunapiga. Na mnajua mahali kuna kuanga na Eddie Butita ni series after series. So kwa series ya Eddie Butita vile nilipiga hivi, kuna episode na shoot hii wiki. So lazima maybe nita shoot Friday ama Thursday. Lazima nipige vile nilikuwa. So msijali, nakuanga tu mali. Si ati nimesota, lakini mkinihurumia mkuja inbox. Na kakitu siwezi kata. Anyway my people, guess nani tuko naye kwa nyumba? Mlisema niwaletee guest after guest. Kuna siku nikakuwa nimechill naye. Talking of the devil. Na ana call Eddie Butita.
So unataja Butita na Butita anapiga simu. Eh?
Butita amecall immediate. So guys, leo nimeleta tumbili kwa nyumba. Na mnajua last umbea nilimchamba kidogo. You know me, best yangu akipotea nje mimi namrekebisha. Mimi si ule friend wa kufurahi tu chini ya maji. Last nilisema tulienda event ya Diana B vile Tumbili alikuwa amevaa nini nini. Ah, mimi nikaona ndugu yetu amejoin hiyo chama ingine. Lakini leo ndio huyu hapa mwenyewe atuelezee ni ukweli amejoin hiyo chama. Yeye ako upande ingine ama material ndio iliisha juu najua walienda na Jackie kupima nguo. Alafu najua vile madem tunajipenda, maybe material iliisha hiyo ingine ndio akashonewa net, kichungi na nini. Sorry guys, wacheni niweke flight mode. We jamani, hadi leo nilikuwa nimesahau. Karibu tena niseme Butita amecall this side, amejua aje tuko pamoja. Anyway, si wote ni wa kutafuta.
Eh.
So huyu hapa nikatoka kwa bahati, nikaelewa ni material ilikuwa imeisha.
Mm. Mm. Ehe.
Juzi amefanywa interview na mke wake wa moyo.
Ehe.
Kidogo hivi mimi naangalia Tumbili amevaa rainbow.
Mhm.
Na amevaa na bikini, si bikini, dangari. Inaitwa aje? Ile apron ya wamama yenye nyuma ni mgongo wazi. Na pia mbele ni mtumbo kati.
Aha.
So alikuwa amevaa na ameweka nywele na ametoboa masikio.
Mhm.
Kindly tell us more. We want to know you. Uko pande gani?
Swali inafaa kuwa aje?
Eh.
Ni ukweli huko kuna pesa?
Na bado nimesota ama newcomers hawalipwi? Eh?
Are you the one?
Mimi the only time naweza kuwa gay, the only time naweza kuwa gay
Yes.
Eh.
ni kama Jackie ni mwanaume.
Uh-huh. Huh?
Eh, the only time naweza kuwa gay ni kama Jackie ni mwanaume.
Na why nowadays unavaa watu wa hiyo chama?
Hakunanga, ebu enda Google uniambie wewe una okay, mimi navaa skirt, mnasema mimi ni gay.
Yes.
Wewe umevaa longi, wewe ni nini?
Mimi ni extra girl.
Eh. Wewe umevaa longi.
Hutatuchanganya hivyo Tumbili.
Hapana, kuna mtu pale anasema mimi ni gay, mimi ni gay.
Okay, na makucha, na makucha, na makucha.
Makucha, makucha, makucha. Acha nikwambie Eddie.
Eh.
Si hata makucha tu.
Eh.
Nilienda kwa mpiga hivi kama vile Diana B usipange bahati. Akasema, ah.
Ah, hiyo video iko wapi nikitoa? Ah, hiyo video iko wapi?
Hiyo video sawa haikusikika vizuri juu huko ndani kina Bahati walikuwa wanaongea.
Sauti ilikuwa yako. Wewe ulijisahau ukasema ah, sasa mimi naanzaje kutoa?
Yako.
Ah.
Atuambie tu, are you gay?
Sikia hata sasa hivi leo unang'ang'ana kuitoa.
Na mbona sinang'ang'ana juu sijaizoea mimi sijui.
Sema ah.
Ah.
Sema tu ah.
Imagine kwa mwili yangu hakuna sauti kai inaweza toka. Mimi nili break voice nikiwa 3 years old.
Mpaka ai.
Ah.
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 So Tumeuliza tu swali, uko hiyo chama ama uko hiyo chama?
Si yuko na mtu anilazimisha niingie huko.
Kuna maboy, acha nikuambie, kuna maboys hadi wasanii walini DM wakaniambia, oh, demu wa Facebook unajua unakuwa close to Jackie. Oh, I love the lady, Tumbili amemunda poa nini nini. Na Tumbili sasa pia ni dem mwenzako. So unipe namba ya Jackie.
Na ukawapea, na mimi ndio nilikuwa na simu yake na nikashika hivi simu, cheki KRG wachana na demu wangu.
Watu huko nje wakaitisha hadi Jacaranda, songa songa akaitisha namba ya Jackie.
Ah, wewe sasa mnataka tena kupeleka Jackie Jacaranda.
Hatumpeleki, lakini walikuwa wanataka tu confirm.
Kwani amekosa place ya kupiga raundi? Aya, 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 aya. Ai. Jacaranda umoshwa nao.
Waliniuliza. Sasa mimi ningefanya aje? Ndio leo tu nikasema wacha tu niseme, watu waseme oh, baby wewe ni mbaya, unachamba beshte yako. Sikukuchamba, nilikuwa nawaelezea tu.
Mimi sio wa hiyo chama.
Yes.
Nikipiga skirt na baby hapa mpiga longi.
Yes.
Na longi ni wanaume. Wewe si bado uko straight.
Siko straight as in, mimi siko straight, nimekaa.
Najua umekaa sasa uko kombo, lakini wewe ni mtu straight kiakili. Wewe ni mtu una deal na wanaume.
Yes. Men.
Mimi si deal na wanaume. Mimi na deal na msichana mmoja.
Good. Nilikuwa nangoja useme wanawake utuelezea wengine ni kina nani.
Akili yako baby amewadanganya hapo. Umesema nini ati kwa nini hujatengeneza nywele? Ambia watu ukweli wewe.
Tuna shoot episode.
Ya kuchana, wacha kushoot, mlishamalizaga kushoot.
Hapana, kuna episode. Ngoja.
Mulimaliza kushoot.
Eddie, ngoja, no.
Ambia watu hauna pesa usaidiwe.
Sikia. No, Eddie, si wiki ilikuwa naenda kutengeneza dreadlocks Ratino. Hata nilikuwa nimeongea na boss, ilikuwa niende jana.
Mwambie wewe hata utumiangi pesa kutengeneza nywele.
Kwanza mimi naunda na brand.
Tunajua pesa ambayo tunaongelea ni fair kwenda kushukwa.
Aya, sikia. Aya. So, Butita akanipigia simu.
Kubali tu umeparara, kubali umeparara.
Hapana.
Usijiexplain sana.
Kubali umeparara, tuendelee kusonga.
Guys, mtaona hiyo episode? No. Guys, mtaona hiyo episode wenyewe mtajua.
Which walisha shoot last week, mtaiona.
Aya guys, nimesota kama vile mmeambiwa hapa hivi. Na ninasota aje na niko na friends.
Na mimi kwanza mimi nakupeleka pale kwenye Jackie anaendaga, unatengenezwa nywele. Huwezi parara hivi tukiwa bana.
Jackie aliniambia anasimamiwa na pesa ya mzazi.
Huwezi parara, mimi ndio mzazi.
Lakini juu
Mimi ndio Zadi. Mimi ndio Zadi, Zadi.
Oh, Zadi. Hey, Zadi. So Zadi kindly next round take me and Jackie out.
Nawapeleka.
Mtengenezwe nywele.
Huwezi parara nikiwa hai.
So guys, wiki imekuwa poa. Wiki yako imekuwa vizuri?
Imekuwa fiti sana though imekuwa fupi.
Wewe naye ingekuwa fupi.
Manze.
Juu ya kuzunguka. Unajua ungekuwa wanaitanga aje hawa watu wa kutembea kwa mtalii. Juu una deserve.
Tourist.
Tangu sema unalala kwa gari unazunguka sana. Leo unalalia Nairobi, kesho Nakuru, kesho wapi? So hii wiki imekuwa vizuri.
Imekuwa fiti.
Mimi nikasema Sunday nataka kumrudia Mungu. Na kwa mtoto wa Mungu, lakini nilikuwa nimeshika na kama pepo. Na nimepotea kwa injili kidogo.
Nikaona pale ukiongoza ibada.
Nikasema mtu aliniuliza mahali kama namjua Yesu, karibu nimwambie anatoka kaunti gani. Yaani nilikuwa nimetoka toka kanisa kidogo, nikasema mimi na maisha yangu, juu niliapa nikiwa mdogo. Nikasema mimi na maisha yangu nitamtumikia Bwana milele.
Nini mbaya siku hizi na makanisa?
Why?
Like wewe ndio ulikuwa unaongoza ibada.
Hapana.
Hey.
Tulienda hapo, unajua tulialikwa.
So wewe uliongoza ibada, naona Steve pale na gambuti zake, ndiye aliokota sadaka. Ha?
Kuna mtu alisema Steve alivaa gambuti zangu. Hapana, ilikuwa hivi.
Ama ndiye alikudrop church na nduthi.
Hapana, Steve. Unajua mimi Steve na PK Salasya tumekuwa washirika wa hiyo kanisa, right? Sasa Steve alikuwa na bishop. Sasa mimi kupigia Steve, Steve akaniambia salamia bishop. Mimi kusalamia bishop, bishop akaniambia yeye ulikuwa home ukifungua hao niliona uliworship vizuri. Sunday tunakaribisha kanisa. Nikamwambia hey bishop, mimi gari yangu haiko mahali. Akasema ndakutumia gari ya bishop. In fact,
Ya kanisa. Sema gari ya kanisa.
Sunday nilikalia gari ya bishop TX. Hadi karibu gateka ndai pesa ya maji. Ilikuja hapo chini ikanipick.
Sema Toyota TX.
Toyota TX. Mimi ndio tumeenda kanisani. Kidogo hivi nimekaa kwa kanisa, naona Steve Simple Boy anaingia.
Kwa hivyo Bishop aliwacheza.
Alitualika wote.
Aliwaita nyinyi wengi.
Sasa sisi tukiwa hapo mbele, Bishop akahubiri akamaliza akasema ana introduce wageni.
Cause pia Omosh Wanawa pia kuna video same Sasa
Video sehemu ya
alipost video kwa status akiwa Zoom hivi mkiabudu.
Omeshwa nawa.
Pia nikaa alikuwa huko.
What? Ah, ni kama alikuwa huko juu ni Jacaranda. So mimi nikaenda mbele, Steve Simple Boy akaenda kwanza akatoa ushuhuda. Wakamuuliza mbona aendangi kanisa, akasema sijui majukumu nini nini.
Salamia to you also be coming to church. Eh?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Yeah, tumejua sana tumekuwa away ya kanisa. But si kupenda kwenu, shughuli tu ya huduma, lakini tukipata nafasi tukua tunakujanga huko. Hapa ndio nyumbani. Amen.
Asante sana. Thank you.
Haya. Chingi na tukiwa hapo mbele mimi nikaimba juu na mimi najua kuimba, mimi ni worshiper. Ni ile tu siwezi enda studio. Unajua kuna tofauti ya msanii wa studio na BN wa kuperform.
Na,
Sasa mimi tofauti yangu na BN ni international tu juu sisi ni wale wa kutenda direct.
Unasema wewe ni wa acapella.
Mimi si ile tulikutana Nairobi. Sing again. So mimi na studio.
Unasema wewe si Morio.
Hakuna kitu mbaya vile mnanichocha sasa hivi. Debbie enda studio uko na sauti. Nyinyi tu ndio mtaanza kunichamba. Mseme sina sauti. So tukakuwa hapo mbele tuka worship tu vizuri. Weka tu video within 1 hour iko 500K. Nikashangaa ni watu wameshukwa na Roho Mtakatifu ama nini? Kumbe ni viatu ya Steve Simple Boy na shaving style.
Viatu
Alafu unajua vile nilikuwa naimba, Steve Simple Boy alikuwa anapiga makofi zikienda hapo.
Ah?
Alafu niliavoid kuangalia Steve Simple Boy juu nilikuwa na feel kucheka na nilikuwa na homa.
Hata nasikia kati ile baada ya ibada vile wanasemaga elders wakutane. Steve ali
By the way alibaki kwa elders.
Steve ni elder.
Ni mzee wa misemo, alibaki kwa elders.
Ukaenda kwa youth.
Sikuenda kwa youth. Mimi nilitoka tu kama nimekuja. Uzuri tulimaliza hivi bado akatuambia tusiende nyumbani kuna lunch. Tulingoja lunch hadi saa 10, tukaenda tukakula. Edi akakuja akanipick. Nikaambia Steve Simple Boy bye. But nilinenewa na Mungu. Sasa mimi nimebadilika. Yesu ni mwokozi wangu. Kwa kanisa waliniombea.
Na watu wengine. Karibu sana. Thank you very much.
Welcome anytime mnaweza come. Oh, sorry. Anytime mnaweza kuja.
Hey.
Napenda maombi sana. Juu hata kwa hii industry yetu usiposhikiliwa na maombi hauwezi enda far. Yes.
Asante.
Sasa anytime nataka kukuja, mnakaribishwa.
Thank you so much.
Yes.
Amen.
Unasema sahii uko na mtu, Yesu ni Bwana.
Amen. Yes, I'm born again Christian. Mtaniona kwa ujinga ujinga ndogo ndogo. Dambi ni ile ile lakini si sana. Yes.
Kabisa.
Umeona Betty Kyallo na Benten wake?
Beti tena.
Betty Kyallo na Benten. Yaani mzazi ameamua kuacha mwana mjukuu sana. Yaani imefika mahali mpaka wazazi wameamua kutenga vijana wadogo. Yaani wazazi wanatuachilia why?
Ai, unajua hii mambo ya Betty Kyallo na huu jamaa anaitwa Charlie. Nasikia ni kulewa, alikuwa amelewa.
Walikuwa wamelewa. Yaani alilewesha Benten ndiye ampashe kama mzazi.
Like huu boy alikuwa amelewa, alikunywa pombe akasema mi nimeachana na pombe. Baada ya kusema ameachana na pombe, alisema nimeachana na Betty Kyallo.
Oh, ilikuwa aseme ameachana pombe.
Si unajua Betty Kyallo jina yake real inaitwa Betty Mutei Kyallo. So
Wewe unajua kutei kwa Waluhya ni kulewa.
by the way, unajua jina ya Betty Kyallo full?
No?
Betty Mutei Kyallo.
Sasa kwa Waluhya kutei ni kulewa.
So alikuwa achane na Mutei, akaachana na Mutei.
Na tei. Ah, jamani. Wameachana for real.
Hawalirudiana after pombe imeisha.
Ah, huyo ange survive bila Benten.
After pombe imeisha.
Unajua Betty Kyallo sasa amezoea nguvu ya vijana. Sasa akiwachana na Benten, alafu apatana na mtu kama mwenye ameachiliwa kwa relationship mwenye ni size yake, hataendana.
Ule kijana anajituma sana.
Anajituma, alafu unajua advantage wakiwa sehemu nyingine. Betty Kyallo muita tu my son.
Si ndio kujituma?
Call me by name baby, my son.
Unajua ukiwekwa vizuri, wewe huna majukumu, umewekwa tu vizuri, wewe ni Ben 10 umewekwa vizuri. Ukipewa kandarasi unapiga ua.
Wewe unaweza katipa.
Unaona?
Wewe unaweza wekwa.
Nani?
Kwa mfano tu sasa mama ajitokeze. Unajua nowadays Kenya we ladies we have more money compared to men.
Mimi.
Kwa mfano sasa uwekwe tu unafanywa kila kitu, wakutolee kwa hiyo BMW ya red, wakuweke kwa TX.
Ai. Mi mambo yangu ni ngumu, hakuna mama anaweza nieka mimi.
Oh.
Anaweza sota.
Unaweza mfilisisha?
Ay, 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 day one. Namwambia tu kwanza niekee full tank kwanza. Hiyo peke yake.
Shida hata si full tank. Wewe unaweza pewa TX na uende wirap.
Napea Jackie ya rap. Jackie ndio ako hiyo department ya kurap.
Hapana, tumbili kwanza wewe kitu inaweza sotesha mama hata si eti full tank.
Ni watoto.
Fee structure. Ah.
Utaweka majukumu hadi kwa mama na yani mama akuweke kama mtoto na unamwekea tena watoto wako.
Unasema fee structure ngori. Ya Shark peke yake play group.
Eh.
Ay, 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 huyo anaenda huyo.
Hey.
Inaangusha kampuni.
Sasa kama wewe ni mama na unajiamini na uko na kitu.
Staki, I have somebody. Mi nimewekwa na Jackie.
Is taken. Ai, karibu niseme nimewekwa nikakumbuka ni kwa maombi ya Musa. Siku ndabarikiwa nikuwe na mtu. I swear. Wangu kwa Billboard direct. Siku ndatongozwa hivi nitoke soko.
Na wewe unajua tena shida zako ni mingi.
CBD.
Off camera uko na mtu, kwa kamera hauna mtu.
Mimi sina mtu.
Hauna mtu kwa kamera. Huyu by the guys, si mna watch hana mtu. Hana mtu.
Sina mtu. Siku Mungu atanibariki na mtu. Kwa mfano hata nipewe MC Eddie, nitamweka billboard. Mimi naye sita.
Lakini hapo ndo utakuwa umekosea. Unasema watu wasipitie nje, umeweka billboard.
Oh.
Unaweka Eddie kwa billboard.
Si maybe anatumika kwa advertise. Kiwi. Ndamuweka tu, yani kuonesha watu hata nimetoka soko. Nimekaa soko, nimeteseka sana.
Eddie pengine apige umweke tu kwa billboard ya maybe ya kupush nini unga ya uji.
Wawachana nayo. Na nimeona na nowadays mtu akipatanga pesa hata sura inatoka toka. Umeona kwa Jalasi veranda ya mawazo. Unajua Jalasi akikaa kwa mbali.
Jalas. Ile ni kufikiria sana, ile sasa ndo effect za chemsha bongo.
Oh, ndio maana so Jalang'o amekaa tu kwa jua tu 30 minutes. Kipare ikaanza kuchipuka.
But unajua si ile si jua ya Kenya. Ile alikuwa anapigiwa huko, alikuwa majuu Malta.
Oh, Jalasi ako wapi kwani? Lini?
Si karibu mwezi mzima last month.
Jalang'o moja. Ah!
Amekuwa Europe. Ile ni jua ya Europe.
Na lakini tuseme tu ukweli, relationship ya kuolewa na mwanasiasa ni stress. Leo uko na bwana, mwezi 3 ako Europe. Leo baada ya miezi 3 uko na bwana ako Canada. Kidogo ni akirudi Kenya anashughulikia wananchi.
Anashughulikia wamama. Wamama. Wanasiasa wanapenda wamama na vijana.
Oh, lakini sana sana.
Wamama. Wewe unajua Jalang'o alishinda kozi ya wamama.
Wamama wanasaidia watu hivi.
Bila aliambia wamama mimi nikiingia nitawashughulikia. We akako, wamama wacha wasikie.
Na watu wengi ni wamama jamani.
Wacha wamama wasikie watashughulikiwa.
Hata president alipenda saidi ya wamama.
Wakamuingiza.
Ndiye alisema mama mboga nini? Hata MC Jesse akianguka kura alianguka na ground ya wamama.
Hapana, MC Jesse alianguka juu ya ku campaign na wamama.
Oh, nimejua mbona Mbote anataka akuwe kijana ya mkono kwa Jalasi wa shamba. Juu kumbe Jalasi amekuwa majuu Europe.
Mbota nataka kwenda majuu.
Ah, amekaa. Unajua kuna huyo best ya Jalang'o anaitwa Kelly, anapendwanga sana. Yeye hata Jalasi umleteanga zile kama ni madrinks anamletea, yaani vile ana treat Kelly. So Mbote amekaa akaona.
Anaitwa Eli Kumundu.
Oh, Eli, huyu jamaa wa kulima kwa Jalas
Yes.
Shamba boy wake.
huyu.
Sasa nani anataka wake na yeye Mbote amesema Jalasi amwandike wakuu wawili. Si unajua Mbote akilewa sana ni Maratina. Iya, sasa ameona tu aende tu akue shamba boy wa Jalasi. Amesema Jalasi for now hata asimulipe. Awaki tu na Eli.
Mi manzee kwenye life imenifikisha. Nataka kuuliza kazi kwa Jalang'o kama Shamba Boy. Kwa nini? Manzee umeiona huyo Shamba Boy wake anaitwa Eli? Anakula poa kunishida. Jamaa wanakula tumbukiza, mara ni kuku, mara ni nini. Shamba Boy anakunywa JD. Shamba Boy anakunywa Black Label. Eh? Shamba Boy. Hai, Jalang'o ni andike, Jalang'o ni ajiri. Kenya ndikenie.
Amlipange tu na mzinga.
Lakini unaonanga vile huyo jamaa anakulanga wewe vizuri.
Anapiga kwa mizinga after every 3 hours manzi.
We, mimi hata napenda pia, alafu yule jamani mali safi Eli.
Ai.
Papa Eli.
Ye, daktari mwenyewe bosi bosi.
Leo tuko na nini hapa?
Mheshimiwa, tuko na marehemu mbuzi hapa.
Marehemu mbuzi.
Mbuzi huyu.
Mambo boil.
Mambo boil tu.
Mambo boil, eh? Niweke kasupu hapo.
Ehe. Kasupu kwanza.
Weka supu kwanza.
Acha kwanza nikoroke shikane.
Koroga.
Naona kweli. Sukuma nayo.
Weka supu, weka supu.
Sukuma masikio ya ndovu.
Sukuma imekatwa kama masikio ya ndovu.
Nzuri moja
Hebu wekelea supu hii.
Acha.
Hadi utaweka hapo aone. Eli ni mali safi, ako na dimples.
Unajua mali.
Eli ako na watoto sita.
We sikiza kwanza.
Nimesema.
Unajua Taste ya Mluya ni Mluya tu bana.
Ni Mluya tu.
Sasa Eli ni Mluya. So huyo ndo Mluya mali safi huko.
Oh.
Ukipita si ndio?
Eli ni Mluya. Ah, walio anakuanga tu born cute always.
Hata Didmus Barasa.
Ah, Didmus anakuanga mali safi by the way akiwa na hiyo kofia red.
Titimas.
Once ameitoa.
Huku hauko unaona hata Bifwoli Wakoli.
Hata Oparanya.
Ah, umeanza kuharibu. Unashuka.
Bifwoli.
Wako tu.
Wacha nikuambie wanasiasa wa Western wenye tu mali safi kama Kileo Malala. Kileo Malala ni the handsome politician in Western.
Unasema huko ni hot cake mbaya.
Ah, Kileo ni headcake hata Nairobi. Kileo anakuanga mali safi alafu ni hii mwanasiasa mwenye anajua kupiga luku. Kileo kumpata kwa suti maybe anaingia parliament na bure. Ni majins za don't touch. Majins, ma don't touch, ma don't touch na ma t-shirt zimeandikwa Kileo na kofia za Kileo. Yaani anaitwa Kileo lakini ajiamini. Anavaanga t-shirt zenye zimeandikwa Kileo nyuma. Eh, sasa Western. Hata Babu Owino.
Mtu unatambua
Ah, si Babu Owino. Oh, Babu Owino alikuwa Mluya before aingie kwa mashemeji. Anaitwa nani? Ababu na Mwamba. Alikuwa mali safi before atoke kwa hiyo kiti. Pia yeye ni Mluya wetu. Very handsome nigga.
na nani na PK.
Ah, PK, PK, PK.
PK si ni Mluya
PK kwa kamera anakuwa mali safi lakini ni person.
kwa ground.
Kwa ground ako tu na sura yetu ya Waluya. Eh. Yes, PK Salasya is the only handsome but ako single. Lakini tukiwa kwa watu single na Nawiti.
Hey, wachana na Nana, wachana tu na Nana. Atulie hapo UK, wachana na Nana.
Na si UK peke yake, ameenda Europe, ameenda Malaysia, ama sijui Matasia, ameenda inaitwaje?
Europe ni continent. So iko na hizi nchi zote zenye ameenda.
Europe iko kwa Africa, East Africa.
Hapana. Hey, mwalimu wako wa biology si anakapitia.
Ah, kwa history nilikuwa nasomanga Mesopotamia in Europe. Sasa Nana Awiti. Nimekuja kurealize watu wakiwachwa wanaomoka sana sana mademu. Unaona kwa mfano ukiachana na Jackie, wewe ndio utarudi chini, Jackie ataomoka. Kwa mfano, unaona kama hata hivi Mungai akiwachana na Trevor, alienda America.
Mimi siwezi rudi chini. Alienda Amerika, Mungaiva alienda Amerika.
Eh, si America, kwani alienda diaspora. Hakuna
Okay, tufanye aje? Wewe bu achana mtu wako sasa tuone. Cause tunataka sana uomoke zaidi kwenye huko. So
Ai, sasa Nana Awiti wameachana kidogo na King Kaka, wajinga nyinyi. We kidogo hivi juzi alikuwa na director na coach wa Manchester United ama sijui Man U.
We sikiza, iko hivi baby.
Yeah.
Chali akiachana dem, Chali anaenda gym anaunga. Unaona tu ni kama mwili inaunga unga, unaelewa?
Eh, na kuna wenye ya ungi, ehe.
Dem ana travel sana. Unaelewa?
Eh.
That's why unasema Mungaiva amekuwa wapi, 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 wapi.
Eh. Wakiachana.
Nana unachekia anatembea tembea Arsenal, ako Manchester na Pep Guardiola, ako sijui wapi wapi, unaelewa hizo masehemu.
Eh. Yeah, yes.
So demu travel sana akiwachwa.
Imagine, mimi kwanza chenye imenibamba. Mimi ni die hard wa fan wa Arsenal. Mimi hata Saka akipigwa bench I always cry. Mimi nowadays luku zangu zote ni Arsenal.
Sasa Nana namuona hivi akiwa bench.
Na acha Nana amepostiwa na page official ya Arsenal. Na mimi hadi Saka ni crush wangu, lakini sijawekwa mahali. Ama ni vile ako single.
Unafaa umsake. Saka saka.
Ama Nana sasa ndiye anaweza kuwa misdirect wa Arsenal.
Sahii amepewa kazi fulani inakuja, communication CEO wa Arsenal.
Hey, Kenya. Hey, seeking.
True story ama ni kipindi?
Wait.
Za chini ya carpet zinasema hivyo.
Ah, uongo.
Aki hakuna kitu mbaya wachana na mtu alafu aomoke. Yaani saa hii King Kaka akianza kuangalia mapicha ya ex wake, anakuja tu kwa Arsenal. Rrrr. Alafu najua saa hii itakuwa likes ya chini kwa Arsenal obviously inaweza kuwa hata 3 million.
Alafu unajua sasa watu wanasema ati aliachana na King Kaka akaanza kutembelea the real kingdom.
Mm. Oh, na ndio maana King Kaka alituimbianga akisema wajinga nyinyi. Alikuwa na hii message ya 2025.
Unajua hata Nana waliachana na King, sasa hivi anamuita kaka.
Ah. Akina Nana kweli usifanyie hivyo ndugu. Sasa sasa King Kaka ako single. King Kaka, you are seeing me my brother. Nilipatana na wewe juzi.
Kulingana na online ako single.
Oh, lakini kuna wale wa chini ya maji. Juu wasanii, mimi najua wasanii wa Kenya. Sisemi wako na chini ya maji, but I know wasanii wa Kenya.
Hata we kwani we ni msanii wa Uganda wewe?
Mimi niliapa ya kwamba sitaiolewa na msanii liwalo na liwe.
Then utabaki hivyo.
Heri nichukuliwe na pasta ama mtu yoyote mwenye ako hawa.
Utawahi olewa. Pastor pia ni msanii, Kanyari kwani?
Aya, mimi siolewi na mtu yoyote mwenye ako kwa internet.
Aya, Ng'ang'a si uimba.
Hawa wasanii.
Hakuna mtu hayuko kwa internet wewe.
Ay, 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 ay. Relationship ya wasanii inakuanga mzuri kwa kamera, chini ya maji. Tunalia na tuna regret kama wengine.
Hakuna mtu hayuko kwa internet.
Oh.
Kila mtu ako kwa internet.
Mimi ndio olewa na nani? Ule ndugu wa Steve Simple Boy.
Mgani huyu mwenye alimgongea?
Shida hata sikumgongea, alimgongea na akazaa na bibi ya Steve Simple Boy mbele ya Steve Simple Boy.
Lakini hiyo kitu ni uchungu. Unajua sahii mtoto wa bibi ya Steve anamuita anko.
Aki jamani.
Eh?
Aki, Steve, ndio maana Steve Simple Boy alirudi kanisani, at least analilia Mungu jamani.
Unajua wewe ukiabudu pale uko unaunda content. Steve alikuwa real.
Ai jamani, mimi sikuwa naunda content.
Steve alikuwa real.
Ameyapitia.
No wonder unajua ukienda mbele za Mungu unaambia kwa come as you are. Na ndio unaona Steve alienda na mabuti.
Unajua
Alienda jinsi alivyo. Unaona?
Tumbili, unajua Steve aliulizwa ati mbona hujakuwa ukikujanga church?
Eh. Eh. Eh.
Akasema ati ni huduma.
Yeah.
Kumbe ndiye alikuwa anahudumiwa.
Eh.
Oh, alisema ni huduma.
Eh.
Mimi nilifikiri huduma ya kanisa.
Yeye alienda kuhudumiwa.
Aki jamani, ndugu ya Steve, yani Steve Simple Boy ametenda kwa hii industry.
Ai, Steve ni strong.
Nyinyi mnafanyia Steve mbaya. We, unajua Steve amesema mahali wakimpatia Betty Kyallo, sijui Michelle mtoto wa president ama nani, na mimi ana prefer ingie na mimi kwa ndoa.
Juu wewe ukae kushika mimba.
Cause wewe ukai kugongewa. Hapana, haezi gongewa wewe.
Mimi
Wewe unajua mkadate na Steve mna make a very nini super couple.
wacha vile aligongewa mara 10, mimi mara 100. Juu unajua Steve, unajua advantage mimi nikiwa dem ya Steve, ukuja kumuelezea hata kuwa na explain unajua ushagongeana.
Eh. Manake.
Lakini Steve Simple Boy, tafuta tafuta pesa. Niliona juzi wewe ni uko na gari mpya kwa town. Tafuta pesa. Mimi ukija tu na pesa haina shida. Sura tatumia tu pesa kunyorosha watoto.
Lakini manze, ya Steve na iliniuma manze, iliniuma.
Nilikuma.
Steve ni mtu truthful man.
Yaani mnagongea hadi dragon.
Eh.
Hadi ame fire.
Eh.
Yeye inaitwa family benefit.
Mzee wa Maluku.
Inaitwanga family nini? Family benefit.
Eh.
Juu damu ni moja. Anyway, Steve Simple Boy, praying for you.
Eh.
Hii mwaka itaisha kama hujapata mzuri. Nyota yako ilikuwa kwa Pretty Vishi but ukatoka huko. Anyway, the rich guy in town, Rapudo. Mimi nawaambia watu walikuwa wanasema oh, Rapudo is not rich. Na unajua mimi najuanga Rapudo yeye hapendi kupost vitu zake. Amenunua Range Rover na hajapost.
Hajapost aje, wewe umejua aje?
Exactly. Wewe umejua aje?
Eh? Si alipea mtu ampostie.
Ai jamani.
Hiyo kipindi tunaijua.
Eh.
Ati Tumbili wewe wacha nitapost alafu wewe repost kwa stories.
Eh. Eh, wacha kwanza hata nishtuke umeipata aje.
Eh?
Eh.
Aki nakwambia. Na mimi najua hii pressure imetoka wapi. Hii ya Rapudo kubuy Range Rover. Ni watu walikuwa wameanza kusema oh, Bahati ana buy bibi ya tajiri ni Diana B.
Bibi ya tajiri. So unasema Rapudo amenunua Range haraka haraka ndio title ibaki.
Ndio ibaki, ndio Amber abaki bibi ya tajiri.
Bibi ya tajiri.
So,
But
Lakini ni ukweli basi ni tajiri.
Diana aliconfirm, alisema yeye si bibi ya tajiri, yeye ndo tajiri.
Yeye ndio tajiri.
Na Amber Ray ni bibi ya tajiri na Diana ni tajiri. Ai, sijui kama mnanielewa.
Yes. Point at home, point at home. Sasa wote ni mabibi za matajiri. Lakini by the way, kama kuna kitu imeguza Rapudo, aki guys, mimi hakuna kitu mzuri. Mungu nipatie bwana kama Rapudo. Yaani kwa mfano mimi watu watakuwa wanatuongelea na Jackie wa Tumbili. Ati Tumbili ameenda aka renovate gari akaipea tena za hiyo utakuwa kuwekea karatasi ya kala ingine ni
Rap.
atakuwa ameenda kurap gari.
Itakuwa ni Lamborghini.
Unajua Tumbili anaweza tumia gari moja na anunue gari 10 Kenya mwaka mmoja. Sasa atakuwa ndani anaweka kala blue. Alafu sasa unajua mimi na Jackie time ndio tutakuwa bibi ya matajiri. Sasa mimi nataka Mungu anibariki na bwana kama Rapudo, mwenye tu ndakuwa nalia hivi nasema babes, watu kwa mtandao wanasema mimi si bibi ya tajiri.
Anakasirika, anaitisha Range Rover.
Hari ya blue inaingia. Same time.
Ana change rap. Ha.
Ana change rap. Ha. Mlipea Diana B pressure, walikuwa wanasema gari zote za Diana B huwa zina park kayad. Sasa hii nakwambia amezunguka na ya pinki hadi imeshedi inakuwa white. Mnapea pressure jamani.
Nimeona kwanza amefanyia hiyo challenge alizitoa gari zake zote.
Diana B, thank you so much. Kuna huyu jamaa mwenye ako Tanzania anaitwa nani? Mwenye ako na kichwa anafanana Kasipul kwa umbali lakini yeye ni mwembamba.
Chief Godlove ama nani?
Hata yeye anafaa aitwe chief juu sura yake ina resemble watu wa kufanya makesi za village.
Anakaa nani? Kasipula Konado.
Sasa God love, ulitujaribu jamani, ulitujaribu. Mimi hata nilikuwa watu wengi walikuwa wanatarajia mwenye atamjibu ni KRG the Don. Lakini unajua KRG siku hizi anaanga hizo magari za loan. Ni kama pia kampuni ilikuwa inampeanga kuja kuchezea Zilifungwa.
We unajuaje?
Sasa akaamua kurudi. KRG kuna siku tulienda si ashainiita town. Unakumbuka nikianzanga industry mimi KRG Kaspul na Apoko tulikuanga Biashara Street.
Ile siku alitokea na vipi?
Sasa alikuanga anakuja na Range Rover na unapata iko na jina ya kampuni hapo. Siku moja akanipatia lift. Mimi nilikuwa naenda Kangundo Road, akaenda akaipaka kwa Kayad. Na sikuwahi mtangaza. So nilikuwa naelewa game zake. Alikuwa anasema Range Rover. Hiyo siku alikuja na nini?
Unasema hukuambia mtu. Hiyo siku alitokea na Vitz.
Sikuambia mtu. Alikutokea na vitu. Sasa ile pressure mnapea wasanii kwa mtandao. We, kidogo hivi Rapudo ametoa Range Rover. Simuniite bibi ya tajiri. Oh, lakini sina moto. Anyway.
Mimi nakwambia wewe kuona Diana B alitoa magari zake zote na akapitisha mpaka chopa juu.
Rari, next week, Lambo, bitch, I'm fly. I don't lendo. This day, funeral, start the service. Say my name, make them nervous. You bitches are salty, I get them pressure. You bitches are salty, pass me the pepper. You bitches be jacking me like the rapper. I am a hustler, I can sell water to
Bibi tajiri. Chopa, hiyo chopa ilipitishwa. Hiyo ilikuwa editing.
Wewe unajuaje ni editing?
Chopa ikipitanga nywele inafanyanga chwa chwa, alafu ndege ikapita hapo, alafu ukiangalia mawingu ya ndege na hiyo mawingu ya kando.
Ilikuwa imetulia.
Haikai bana, editor wa Diana B ni mnoma.
So unasema chopa ya Diana B ilikuja na mawingu yake.
Ilikuja na mawingu yake na editing power.
Tofauti na yenye ilikuwa hapo.
Exactly. Alafu
Unasema chopa ya Diana B ni ya kuedit kama moto ya Dragon.
exactly. Tofauti ya Diana B na Steve Boy, sasa yeye ni kutoa moto, Dragon moto, editor anafanya kazi yake.
Vile Steve utoa moto.
Ya Diana pia ilikuwa edited.
Tumbili nasikia ati chopa ya Diana B, mawingu ya magari ilikuwa ni inaitoka Columbus.
Eh? Columbus.
Lakini chopa ilikuja na Nimbus.
Yes. Ukweli ukiangalia editing, mawingu haziendani.
Ya mvua, moja ni ya mvua, ingine ni ya jua.
Alafu akakuwa na gari yake mbili, hiyo ya blue na pink. Alafu kuna gari za nyuma waliomba Eddie Butita, ile yake ya white. Hata mimi najua number plate. Kuna Eddie Butita, nani mwingine alikuwa na gari hapo, wasanii waliombaomba kadhaa hapo nyuma. Acha nakuambia bahati ya komende hapo, ati gari zenye ziko nyuma ya Diana B ziko worth 100 million. Hadi na, ama nani? Ama Bahati anaimbanga hadi mbinguni nasikia, ndio maana YouTube tunapewa katwa do.
Anachezwa sana heaven.
Ushai realize siku hizi unaenda ku withdraw. Unashangaza.
Malaika wana dance.
Unajua nyinyi malaika wana dance majesties, your majesty.
Yes.
Unajua pia vile unaita watoto pia inaleta baraka kwa nyumba.
Amen.
Heaven.
Majesty.
Unajua Bahati unaweza hata muita baba wa mbinguni.
Amen.
Yuko na heaven kwa nyumba, ako na malaika.
Yes.
Unaona? Yaani ukiingia kwa Bahati pale ni mbinguni yenyewe.
Ni empire.
Yes.
Wangejiita Heaven Empire.
Kuna majesty. Kuna nani anaitwa nani?
Malaika.
Kuna malaika, kuna heaven,
Kuna heaven.
kuna
Yaani wote wote.
Umesema there is power in a name.
there is power in a name.
Amen.
Na ukaamua kujiita Tumbili.
Yes.
Kuna wanyama.
Unaonanga nowadays, umerealize siku hizi ukienda ku withdraw pesa kwa TikTok, wanakata ya tax. Ilikuwa tu 20K inakuja ikiwa 13K.
Sijaitoa do kwa TikTok.
Hujaitoa? Na si ndio huko ndio full job yako?
Haujai tap tap.
Sijai tap tap, sijai tap tap mimi.
Ah, si TikTok, YouTube.
Oh, YouTube, umetap tap sana.
YouTube. Sorry. Oh, YouTube. Sasa unapatanga YouTube unaenda kutoa kama ilikuwa tu 20,000, unatoa 13,000. Kumbe ni Bahati anakata ya ma content creator wote anawekewa huko.
Lazima ilipiwe Brabus.
Na Brabus.
Brabus lazima.
Brabus 45 million.
45 million unacheza.
Unajua Bahati amefanya, unajua president atakuja kutax wasanii tena. Unakumbuka last wasanii mlipea president pressure vile Eddie Butita na KRG walienda kuambia na Njugush walienda wakaambia president usanii inalipa, akasema hawa ni matajiri mbele ya kamera.
Kumliko.
Sasa hii Bahati kuna message next speech ya president, wasanii wapigwe tax. Mimi napata 10,000 kangu, yeye anapata 45 million, alafu tunakatwa tax. Mr. President, ukianza kuingilia wasanii, ingilia tu Bahati. Rapudo ni msanii ama?
Rapudo ni bibi ya msanii, bwana ya msanii.
Mtu yeyote amefika 10K.
Hey, so Mr. President ukitaka kutax tax Rapudo, tax Bahati.
Mtu yote unaweza Google. Huyo ni msanii.
Tax kina Tumbili kina sisi tuache bado tunapumua. Hadi yani sasa ni mapresha. Unaona ex boyfriend wa Diamond, ex baby mama Zari alikuja na private chopper. Mimi nilikuwa natarajia italand international.
Ikalandi hapa mahali kuna kwa ama.
Private jet.
So alifunga,
But mbona ililandi place ndege na kuanga chini?
haikuwa nataka disturbance.
Disturbance wapi?
Private jet inaweza land mahali popote, hata kwa ploti yenu, bora kuna airstrip.
Popote.
Oh, private jet ni chopa hizi zenye kina Nicholas Kioko anazunganga nayo kwa
Ah ah.
Achana za kina Kioko, zile ni chopa.
hiyo ndio private jet.
Hiyo ni chopa.
Ah.
Yeye alikuja na jet.
Jet ni je, ngoja.
Kama ile yenye Burna Boy alikuja nayo.
Jet ni Burna Boy alikuja na jet.
Zile za Diamond zile. Private.
Ndio maana sikufikia hiyo bei ya VVIP. Sasa niulize, ni kama mlilipa ndio atabuku atalipa ndege akirudi.
Ni wewe tu kutaka kuenda. Si ndio lazima ndege irudi.
Sasa hey.
Lazima ndege irudi.
Jet ni ile ikipita kwa mawingu inachora moshi.
Hiyo ni jet.
We sasa baby mama wa nani wa Diamond. He, alikuja Kenya. Akashuka hivi. Hivyo Mungai hajai kimbia kufanya interview. Hiyo ndio alienda. Siku hizi alitenga kina Trudy, kina Jackie, akina nyinyi aliwatenga juu saa hii mko class.
Ile ni private jet bana, lazima tu angeenda bana.
Hey, hivyo Mungai alipatikana huko. Hadi na work hard hadi na work hard. Hadi siku yenye nitakuwa na land hivi Kenya, kina Dr. Ofweneke ndio watakuja airport.
Lakini unajua pia Zari alisema anataka watu specific.
Nyinyi kwenda? Zinyi.
Hakuwa anataka tumbili.
Sisi tulikuwa busy. Sisi tulikuwa busy.
Oh, najua wewe niko sure ungemuuliza bado utazalia Diamond ama hapana.
Hapana, sisi tulikuwa busy.
Eh.
Hatukuenda huko, lakini tuliitwa.
Lakini sasa amekuja tu Kenya, mliitwa.
Si ndio tuliitwa, lakini tulikuwa busy.
Hiyo ni uongo.
Ah, nilijua tu utaenda. Nilijua.
Tulikuwa busy bro. Wewe ulikuwa na mimi?
Ni sawa ulikuwa busy lakini hukuitwa.
Niliitwa, nikuonyeshe message ya nani?
Oh, sasa hiyo private jet ni ile yenye bwanake alinunua. Nasikianga Diamond yako na private jet 6.
Ay, hapana. Private jet sita aje? Kwani jet ni nini kwani?
Oh! Sasa niulize. Tumbili.
Jet ni nini kwani bana?
Jet ni ndege.
Diamond ako nazo sita.
Jet ni private jet.
Kwani jet ni baby mama?
Hapana. No. Sasa ana niulize tumbili. Sasa hii ni umbea.
Hey,
Tanasha Donna alikuwa Kenya.
Si Tanasha Donna ni Mkenya.
Oh, alienda hakwenda kusalamia nini?
Na si Zari alisemanga yeye huongea na baby mama wote wa Diamond.
Nilijua tu lazima.
Wako na chama hadi.
We, unaona mimi nakwambianga Edi, unaona Edi kwa mfano siku utakuwa tajiri.
Wako na WhatsApp group.
Si ati uko mbaya, lakini uko vibaya kidogo. Unajua siku utakuwa tajiri.
Eddie atakuwa tajiri binguni tu. Huko wako na makao, nyumba ya gold.
Hadi makao kwa baba yake.
Kwani kutajirika ni rahisi aje? Kama Eddie atatajirika hapa duniani.
Edi. Ai, huwezi laani hivyo director wangu.
Asimlani, yani kwani kutajirika ni rahisi aje ati Eddie akiwa tajiri?
Edi, nimekuja kurealize baby mama wa matajiri hawananga drama. Semi wake ako na drama. Lakini
Unani confuse na Miracle Baby, ni nini mbaya tena wewe?
hapana, nimepata baby mama wa matajiri hawana drama.
Ngoja, ngoja, unajua kama una pesa hata baby mama atakupiga.
Eh.
Hey, hey, hey.
Sasa baby mama matajiri.
Mumeamua violence?
Hapana, tunasema tu baby mama matajiri mpaka wameingia chama wachangiane. Sasa Diamond akigonjeka watakutana. Zuchu tu ndiye hajaitwa baby mama.
South Africa, wanakutana South Africa.
Wana wanakutana wanachanga. Lakini sisi, mimi hata kuna mahali nilikuwa kwa ex, alikuwa na baby mama. Ilikuwa inaniumanga roho. Alikuwa akiongelea wale baby mama hivi. Kwa roho natamani tu nasema sasa mbona alipatana na baby mama, lakini nikajua ndani yangu nika umaskini inaniuma. Juu wengine wetu tuliangukia mandoa zenye tuko na mababy mama already. Sasa si wewe peke yako. Hata kwa kwetu ilikuwa na drama.
Mi sina baby mama bwana.
Eh? Huko na mama watoto.
Cha.
Ako na mama watoto.
Hiyo ongelea nani Miracle Baby huko
Talking of baby mama.
Na by the way, Miracle Baby.
unaona?
Yaani, lakini kuna baby mamas wengine ni drama tu. Sasa Miracle Baby time amekuanga kwa shida ameadmitiwa tu kwa hiyo ako na baby mama. Ule bibi yake Katrue. Anaitwa Katrue ama ka?
Carol Katrue. Katrue, Katrue ni Katrue. Kakaro ni Katrue.
Sasa Kakaro na Katrue ameshughulikia nani hadi alikuja TikTok tukachanga. Amesimama na Peter Miracle Baby. Ameng'ang'ana mpaka Miracle Baby akaacha. Miracle Baby nene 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 kwindi mashini. Miracle Baby Akaapa atakuwa pastor vile alitoka kwa OC.
Ui.
Akakuja akaenda akapreach mara moja na akaachana na mambo ya upasta. Amerudi form sasa ni mali safi. Tofauti yake na KRG tu ni gari za kuhaya. Sasa ndio baby mama anajitokeza, anapost anasema deadbeat dad. Deadbeat dad. Where were you jamani?
We. Kwanza hiyo umeona Karo Katrue kitu amesema?
Mimi hata niko na yeye.
Amesema kama huyu angekuwa anafanya mjengo, huyu baby mama angetokelezea kweli?
Angetokezea, angekuwa she was nowhere to be seen. Sometimes semezana tu ukweli. Alafu nimekuja ku realize hey, na hapa ndamulikwa. Unapata most of the time ume move on lakini baby mama haja move on. Juu unapata baby mama wengi wangali single, unaelewa? Ndio unapata wanapigana vita kidogo na bwana. So unaweza pata.
Wanataka uchangie responsibility ya mtoto. Vile mlichangia mtoto akatokea. Pia changia saa hii pia mtoto ndo huyu. Yes, take responsibility.
But watu wengi wanatakingi responsibility. Ukiangalia Miracle Baby alikuwa anasaidia.
Akakatazwa na
Yuko sure alikataza jamani. Katrue hizi mkataza juu ni Katrue.
Katrue amesema DNA ifanywe.
DNA ifanye.
Lakini unajua unaweza pata hata si Katrue anajibingi hizo mapost.
Amejibu kwa video. Ameongea kwa video.
As in si yeye ana run account.
Oh.
Napata ni Miracle Baby ana reply na nani na account ya Katrue.
Oh. Oh. Ati DNA ifanye. Na unajua sasa DNA ni bure. Na hata mimi na
Wapi?
Wapi hapo?
DNA sasa ni bure.
Ulifanya lini?
Wapi?
Bisi nilienda ex wangu alienda kufanya DNA ni bure.
Ajue ka ni wako.
Alienda kufanya DNA. Ni bure.
Na akakwambia nimefanya baby na ni free.
Na wewe ni wangu.
Free.
Sijalipishwa.
Hata mwenyewe alisema alifanya DNA. Juu alisema hataki mchezo.
Na akapata yeye ni wako.
Yeye ni wangu. So sasa hii DNA ni free. So ukishuka mtu wako fanya DNA, lakini mimi kama kuna kitu bwana wangu atafanya tukosane na yeye kama amenioa, ni kwenda DNA.
Kwa nini?
Unaweza kuwa nafikiri mtoto ni wa Zimbabwe kumbe ni wa Tumbili. Why confusing artists in Kenya? Sasa mimi na DNA so long as amekufanana. Kama wewe ni mweusi mtoto akuja mweusi na hakuna kitu anakufanana ni wako.
Chukua rangi, tosheka na rangi.
Maybe ni climate.
Lakini ukiona mtu anakataa DNA, red flag.
Kuna kitu anaficha.
Kuna kitu anaficha.
Mimi siwezi ficha kitu. Tumeachana.
We kwanza hata unakaa tu mtu unaweza pangiwa wasee wanne hapa ufanye DNA na wote wa fail.
Sasa kufanya DNA. Aya, unajua watu wengine tunaolewanga na maybe mtu mwenye hawezi zalisha. Kama kuna dem amekuwa TikTok wa Kenya. Unajua sisi mademu wa Kenya walisema 1GB tunapendwa na wazungu. Lakini tuka misunderstand, tukasema ni wazungu wazee.
By the way, ukuwaga type ya wazungu, ukuwa type ya wazungu sana.
Juzi na nyash.
Ukapiga raundi hapo Malindi siku mbili tatu, we tunakupoteza wewe.
Sasa Tumbili amesema hata kwa Wajaluo mmenikataa mniamua nitume kwa sio type yenu.
We ni type ya wazungu. Tourist, watalii, we ni type ya watalii.
Oh, ndajaribu kupiga round robin Masai Mara nione kama tapata kitu.
Ni wewe una waste two time na sisi.
Oh.
Utaingia pale Malindi siku tatu wewe.
Well, guys, kama unaona hii video na uko Malindi na uko na hoteli, nakuja kupiga marketing free na kaa hapo for 1 month. DM me kama uko Malindi.
Sema na kizungu, sema na kizungu kwa sababu managers wengi ni wazungu huko.
Guys, if you see, guys, I know you see this video. You are in Malindi, Mombasa, Diani. Kindly take me, I'll market your place for free for 1 month.
Sasa waambie jina yako real, juu kuna majina wanga wanakataa.
My name is Charlene Natalia. I'm born again Christian, and since I was born, I have never met with boys. Sijawahi meet na boy. Na unaona Bradley ameingia Mombasa. Ameingia Mombasa na vile aliingia Mombasa, mimi unajua Bradley naye Trevor tangu aache amekuwa sharp. Unajua kuna tu mtu akiwachanga na focus. Amefocus hata kama ako na mama.
Hujaona na Joho jana? Unajua
Walikuwa na jo.
Trevor benefit sana kwa vitu za Bradley. Nimeona mpaka Bradley amepimwa kanzu alafu
Kanzu ama tent, curtain.
oya Trevor ndo kanzu.
Yaani
Walipewa kanzu moja na nusu. So Trevor mpiga hii nusu
sikia nikwambie vile ilikuwa. Ilikuwa ni birthday ya bibi ya Kiki, ule mke wake wa pili.
ya Kiki.
Hapana, wewe unaharibu.
Haya.
Kwani wewe ndo wa kwanza?
Si hivyo alikuwa huko.
Hapana, huko tulishatoka.
Sasa ilikuwa kiki.
So ulipata accident nayo.
Oh, ikarudi kwa kampuni ya garage. Oh, iko kwa garage unapelekanga sana. We, Kiki ndiye alikuwa na birthday. Trevor siku hizi akamshoot kwa bed. Ameweka kamguu moja nje. Mapaja yangu na yake ni same tu, lakini ilishutiwa na iPhone filter kidogo. So ikakuwa nini yake? Nani alikuwa amekosa place ya kwenda kumkatia keki. Sasa Trevor akakama up na idea. Ndio niende Mombasa lazima niende na kitu ya maana. Na kuna kitu ya maana Kangemi. Right?
Brad
Imetoka Dubai ya kuvuruta.
ya kuvuruta.
Wameenda Mombasa. Kufika Mombasa wakapiga mavideo na Bradley, wameingia na ma Range Rover nini kidogo kwa ofisi ya Joe. Kwanza nilipigia Trevor, mambo nini? Takupigia baadaye. Niko na Joho.
Navuruta.
Kidogo ghafla binivu. Nani akitoka? Nani jamaa wetu mrefu anatoka hivi. Amevaa kanzu. Na amepewa hiyo kilemba. Kilemba hiyo kitu ya kuvaa kwa kichwa. Alikuwa anakaa karangu. Karangu. Sasa akatoka hivi amekuja amebounce. Sasa akakuwa huko akamwambia, unajua hapa ndio tuvurute. Ndio tuvurute Joe, lazima ukuwe Muislamu. Na akavuruta vizuri. Sasa hiyo ako Mombasa. Anyway, Bradley enjoy tu vizuri.
Unajua watu wanauliza mbona nani Bradley hakupigwa kanzu ya white. Alipigwa kanzu ya white ilikuwa inakaa shati.
Mimi sijasema kitu.
Wakamuundia haraka haraka ya brown.
Oh, ndiye alikuwa anakaa brown mauzo.
Wakamwambia shikanisha shikanisha vitu.
Alafu akavaa boot kwa kichwa.
Sasa kwa mfano akitoa hizo makanzu watapea nani ama watapea watu wa huko waundie makaten?
Ile yenyewe ile ni bed sheet. Ya zile king size bed zile.
Na Joe hai, unajua Joe ni mali safi. Mimi naye Joe ni kunywa kinjaro. Ni ile tu yeye siwezi haizi ni kunywa. Yeye haizi ni kunywa but mimi naye umkunywa tu kinjaro.
Haya, ulikuwa unatuambia juu ya msichana mwenye ako na mzungu.
Yes.
Ule ako na mzee, mzungu mzee.
Sasa ule msichana walipita, alikuwa ameingia live hivi TikTok. Ameshika simu yake hivi ameingia live kidogo kidogo. Babu mzee. Babu mzee.
Alikuwa anacheza cheza na kamera hivi hivi.
Hapana, si unajuanga tukikuwa TikTok, unaamuka sitting room, ukienda kwa washroom uko na simu, ndio watu wasianguke, ndio watu wa roses wasikose kutuma. Anaingia hivi TikTok wako kwa bafu, akikuwa wapi? Sasa bahati mbaya akapita hivi, tukaona ancestor. Hey, sasa ancestors ni wale watu walikufa kitambo.
Ancestor ama ancestor? Ndio ancestor.
Hawa ancestor ni wazee wenye wangali hai.
Ancestor.
Hao wenye ushasema. Sasa jamaa vile tulimuona hivi tukashangaa huyu ni mama mgani? Hizi zishalala. Zinakaa nyaunya alafu kifua yake imeshrink.
Alafu ziko na nywele nywele.
Zimeshrink. Kuja kwa uso. Babu. Tukasema oh, ndio maana mzee alibarikiwa juu ya baraka. Mzee alimwekea mkono maji ya uhai na uzima ako US. Alishtuka hivi na demo anashtuka hivi. Ishara kuwa recorded.
Encouraging me, I suppose.
Yeah.
Yeah. Oh, I did.
You did?
I just turned over. It's gone.
What? Jesus. Ah, so you know, I go simu.
Watu waka screenshot.
Watu waka screenshot.
Wakatoka nalo kwa mtandao.
Sasa mimi nashindwanga. Unajua hapo zamani babu angekuita na kubariki. Oh, tumbili ukiwa mkubwa utakuwa daktari. Lakini siku hizi wazee, hata kama ujana ni moshi jamani.
So
Old is gold.
lazima uende na mzee kwa sababu ya nini? Baraka.
Oh.
Unapata huyu msichana yuko, yeye anapokea baraka zake direct. Ndio hizi yako nazo. Unaelewa?
Yes. Anyway, sisi hatuna shida, congratulations so long as you earn a living. Juu
Alafu unajua uzuri wa mzee ka huyo, si lazima eti akutemee mate ndiye akubariki. Si mate ni mate. Hata mkikiss tu.
Hey, jamani, hivyo ndo na advice wasichana wa saa hii.
Anampiga mate.
No.
Anampiga mate.
Lakini unajua shida ya kudate wazee lazima utembee na inhaler. Juu mzee kama utafikiri ameshikwa na joto jamani, unasema mzee ana hema.
Unaweza muua. Unaweza kuwa unamfanyia ile kitu uko juu yake, unamfanyia ile kitu unadhani ati anaenjoy, kumbe mzee anaenda.
Dawa za pressure lazima ujue zinakunywangwa saa ngapi.
Inhaler, ulcers, pressure, dawa ya sukari.
Yaani ukikaa kwa huyo mzee unakaa kama daktari.
Alafu lazima pia uanze kuangalia macho, oh, zikifungana zikifika size fulani unajua hapa sasa
Ni kubaya.
Makaroti.
kubaya.
Makaroti kwa wingi.
Unajua kenye unafanya.
Una balance dawa.
Ah, na kudate wazee ni kazi pia. Anyway, ni mane, jua nawapatia mane.
Pia ni mzuri juana.
Sasa hata wachana na hizo madawa zote. Kama ukidate mtu mzee, kitu yenye dawa yenye lazima ushinde umake sure umempea na usipitishe time ni ya memory.
Ah, jameni.
Yo usahau.
Juu unajua anaweza amka asubuhi upata amekusahau udeportiwe.
Ameleta mwingine.
Hata amesahau pin.
Aki nyinyi ni wapiaji.
Na ulimtafuta juu ya do. Sana kwa changori za bills hapo.
So lazima ushinde umempiga hiyo dawa ya memory.
Unamtingiza, unamtingiza wapi akumbuke
Ah.
Unakumbuka mahali nini yako iko?
pin.
Oh, sasa ule mzee kwa mfano mpelekee dawa na huku sheki akisimama na sheki mwili, ndio tumbo imixiwa huko, ndio dawa i make sense.
Mnaweza hata enda out na yeye asahau ni wewe.
Oh, eh. Umeona president juzi amekuwa Kibera na akaimba Kasongo. Yeah.
Amejiimbia.
Machali mama, Kasongo yelele.
Mbona wewo?
Machali mama, Kasongo wewe. Mbona wewe?
Mbona wewo?
Kasongo wewe.
Mbona wewo?
Chapati milioni 1, Kasongo yelelele. Sasa Kasongo mwenyewe amekuwa pale Kibera na akakuwa open na akasema sasa anajua ako na jina more than 10. Sasa mlianza na Samoei, mkakuja kwa Ruto, mkakuja kwa mtu wa Sugoi, mmekuja Zakayo,
Zakayo, mkaenda sijui Hasla,
Asla.
Asela, Kasongo, ati El Chapo ameuliza jina next mtamuita ni gani?
mkaenda Kasongo, Saini El Chapo.
Wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema Hustler, alafu mkasema Survivor, sasa mkaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Eh? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi mnataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Eh? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hustler, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee.
Lakini kweli Mr. President, niliwaambia Kenya tuko na the best comedian. Acha kina MC Jesse, wacha mimi. Mr. President is the best comedian. Tunammissingi sometimes. Yaani Mr. President alikaa hivi hata akafikiria kweli nitoe tu pesa ya kuunda chapati 1 million. Hata hawezi fikiria hata tupatie kazi wenye tuko jobless jamani.
Kwanza hiyo story ya kutoa mashini inapika chapati million daily. Chapati 1 million nani hao wanakula?
Si watoto, walisema watoto.
Watoto wanakula chapati daily.
1 million.
Eh?
Eh.
Unajua chapati shida hata sio chapati 1 million. Chapati 1 million unafaa uibalance na maragwe kiasi gani? Eh? Alafu kuna mtoto mwalimu anataka bado kufunza bado.
We, chapati 1 million si ati tuyo chapati 1 million inapigwa mwezi mzima, one day 1 million, next day 1 million.
Si ndio nasema kila siku kila siku inatoa chapati 1 million. Which inamaanisha kama hiyo mashini ni moja na watoto wako more than 1 million, inamaanisha kuna watoto watangoja hadi kesho.
Yes.
Unaelewa?
Amen.
Because watoto ni wangapi?
Wengi.
Ni wengi over 1 million.
Amesema watoto wa Nairobi si wa Western.
Si tunasema Nairobi peke yake, Nairobi peke yake iko na watoto wangapi kwa shule?
Hiyo ni project ya Nairobi.
More than 1 million. So kuna watoto watakuwa na ngojaga hii mashini itengeneze chapati 1 million the next day ndo wakule.
Oh. Ai.
So unapata kuna mtu yako kula chapo jana anakula leo, na kuna wale mafisi walikula jana wanakula tena leo, na inamaanisha tena kuna wengine watakosa.
Sasa Mr. President, hiyo fomu ya chapati usiweke sahi, ngoja pia si tuzaezae, weka pia watoto wangu adandie, kwani iko nini? Eh.
Alafu unajua hiyo kitu pia imekasirisha huko watu wa kwenu huko kwenu huko.
Kwa nini?
Sasa wanashindwa ni aje Nairobi mnaletwa mashini ya kupika chapati na huku Western ndo sisi ndo wenye chapati.
Mr. President, leta mashine ya ugali Western.
Wanataka ya kuchinja kuku.
Yaani president amefanya mpaka ule mwenye anakuanga muyelo Muluya anaitwanga nani?
Mgani huyo?
Kuna demu Nairobi ni Muyelo Andanzola. Ama anaitwanga nani?
Oh, huyu nani?
Ule mwenye alifungianga nje kwa gari ya boyfriend.
Huyu Ntazola huyu. Gloria.
Gloria ameshika simu hivi akasema, Charlene Ruto anapashwanga na watu lakini ajipendi. Ati oh, yeye angekuwa Charlene Ruto, angekuwa ananunua wig ya 1 million, eh? Angekuwa ananunua mabikini anaenda kwa swimming pool. Kila kitu angekuwa anafanya na more than 1 million.
Narudia tena, ningekuwa mtoto wa president, ningekuwa nanunua nywele za 1 million, naenda kulala Los Angeles, naenda kuattend hizo nini zinaitwaje, New York Fashion Weeks, na napigia Rema simu namwambia akuja perform kwa birthday yangu. Hizo ndio vitu ningekuwa nafanya na ningekuwa na wadocumentia nikipost.
Ametoa mawaida, mimi nikasema sina shida. Unajua mtoto wa president anaweza kosa idea, but mtoto wa fundi wa viatu.
Mtoto wa fundi wa viatu anafikiria kama mtoto wa president.
Anasema yeye angekuwa anatoa hiyo 1 million ananunua wig nini, ndio Mungu hakumweka kwa space.
Huyo angekuwa anajipata anti-corruption daily huyo.
Kama saa hii tuseme yako hapo na ashajibadilisha ni muyelo, angekuwa mtoto wa president.
Angekuwa anakaa Michael Jackson sahi. Angekuwa ashafanya plastic surgery.
Woo! Anyway, Ndazola, unaweza kuwa mtoto wa president. Juu si watu wa Kenya ni watoto wa president.
Lakini wewe si unaona tu Ntazola kwagi sawa. Amesema tena hawezi date mtu wa rika yake.
Anataka wazee.
Amesema tu hawezi date mtu wa rika yake.
We, kuna fununu ilikuanga TikTok. Iko, iko, iko.
Mi kitu nilisikiaga ni ule Kanjo alikuwa chali yake, walikosana ndani ya gari.
Ah, shindwe.
Ilikuwa domestic violence.
Iko
Manze walikuwa wamekosana ndani ya gari.
tumbili. Unajua saa hii mimi kuna mtu akiniekelea mdate na simdate, nakuwa proud. Juu class nimewekwa. Kwa mfano saa hii mseme, kwa mfano, demu wa Facebook ana date Babu Owino. I swear, mi hata na repost hiyo post juu mahali wameniweka.
Baba Wino ni mgani tena?
Babu Owino, mahali wameniweka.
Oh.
Unaona? Mahali wameniweka. Bana hata hapo siwezi shuka. Hata hapo mimi mwenyewe naomba, naambia Mungu, hapo ukinipea chance, naingia bana.
Lakini mbona uyuko proud sasa hivi vile uko na Sifuna?
Jamani. Sifuna mimi sijasema kitu, ni yeye amesema. And Mado, unaona the most beautiful girl mwenye alikuwa kwa birthday ya Bahati. Si birthday ya Bahati, kwa event ya Bahati. Amenunua Harrier dream car.
Nani huyo?
The only female girl, the best, the beautiful.
Mwenye mlikuwa mmevaa na yeye kama manini.
Kama nani? Si mseme tu majina, kwani mnaogopa?
Kinuthia.
Kinuthia ni best girl.
Madam Kinuthia.
Kwani si kwa hiyo nini si mlikuwa best lady wawili?
Hapana, si tulikuwa tu tunatembea tu, lakini Kinuthia ni best girl.
We. Madam Kinuthia amebuy Harrier blue latest KDS.
Ehe.
Thina mabhoza, Ithabo Makeba, ayi usibone masingena.
Tumbili is next.
Unajua ameibaia mpaka CCTV bana. Uliona hiyo video ako kwa bedroom na anaiangalilia kwa CCTV.
Hadi anakimbia chini, alafu
Kwa sababu amechoka kulala naye huko nje.
alikuwa anakimbia chini alafu zina shake. Amenunua Harrier, akalala naye hapo nje, akazunguka nayo. Yaani nakwambia siku hizi ni magift tu.
Amepea mpaka jina inaitwa Baby Blue B.
Baby Blue B.
Yes.
Baby Blue B, hadi Diana B akamtembelea kubariki Harrier. Unajua Diana B vile yeye ni mke wa G-Wagon, tajiri. Sasa hivi tukinunua magari
Nienda kuiekelea mkono.
Diana B yani ni mhumble.
anakuja kuwekelea mkono.
Ameachana na Brabus, ameenda kuona Harrier.
Harrier. Na unajua Brabusi inaweza nunua Harrier kama ngapi? Harrier kama hata 14.
14.
Juu Harrier ni ma 3 point something, 3 point something. Hata mimi nikiwa serious hiyo Harrier ndaitoa soko.
Hiyo ni ukigongwa. Lakini ukiwa mjanja unaweza pata hata Harrier mpya na 1.9.
Ndio ikuwe kama ile yako. Tuiwekee wrap.
Inakuja bila kala, mnawekea rap. Nimo nitatembea na wewe na naona nitafanya hivyo. Kuna mtu ako na Harrier mahali anataka kunipea na 400.
1.9.
Wewe sasa utakuwa unacheza na rap.
400. Kwani ya mwaka gani?
Si ni mpya KDS. KDS.
Kwani unauziwa jina?
Kwa hiyo tunauziwa number plate hapa.
Alidundisha tu mahali.
Anauziwa jina. Anauziwa Harrier, jina Harrier.
Haya, sasa hiyo Harrier tumbili. Next month nataka tuende nayo kwa kampuni ninunue hiyo Harrier ya 1.8.
Nitakupeleka.
Haikuwa KDS.
Si ndio? Kwani kuweka plate ya KDS ni ngumu?
Usilete KDA.
KD, wacha hivyo KDT.
KDT. Madam Boss, Kinuthia na Kinuthia ana datingi nani?
Anajidate.
Si ni Kinuthia sana piga dress.
Mimi sijasema mahali kitu, ni Tumbili amewekea hiyo mambo. Mimi sijasema ana date anybody.
Unauliza Kinuthia kako na mtu, si yeye ndio mtu.
As in, so unapata kama mimi kwa mfano sasa nikinunua kitu, nikipost na celebrate, unapata boyfriend anatext ananiambia, "Hey mami, keep going. I'm happy for you." Bla bla. Wewe kwa mfano sasa hii vile ulipeleka Jackie Kibandaski akakula machapati za president, akipost kidogo ako out na babies, unamwambianga, "Hey my girl, nini nini." Kinuthia kando na sisi kumcongratulate. Who else?
Ah, relationship yake iko private. Lakini yeye ndo mtu. Kevin Kinuthia.
Kevin Kinuthia, congratulations. Hatuna say na wewe. May God bless you. Keep on shining, our girl.
Lakini Kinuthia is very hardworking, by the way.
Very hardworking lady.
Yeah?
Very hardworking lady.
Yes, sema tu he or she is the most hardworking Kinuthia.
Mr. Say.
Leo, eh.
So our people, for more details, for more umbea, mniendelee kunitag tag. Yaani siku hizi wananitag kila mahali.
Umbea Pro Max.
Wananitag kila mahali, wananitag kila mahali, wananitag kila mahali. Niko na nyinyi. This round tukipremiere hii video, tukue watu wangapi? Waambie jamani.
Watu kama 14,000. 14,000 watching.
Yes, guys, tukipremiere ni 14,000 watching. Otherwise our people, we love you so much. Tunawapenda sana.
Tuna Waluo mbotuo.
Wacha niwaambie umbea. Kuna umbea ya Eddie ndawaambia. Aki God. Anyway. Tumbili Eddie siwezi sema mahali.
Hatuwezi sema.
Lakini guys, kuna umbea ya Eddie na Jackie wa Tumbili.
Inakuja moto.
Inakuja moto. Where God can change anything.
Can turn anything into something.
Anything into something. Somebody to nobody. Hey, guys. Wacheni mimi Eddie, ndio maana Eddie apendangu niambie vitu, lakini hivi vile nimejua kwa umbea next, I must tell you. See you guys.
Si ndio? So.